Thank you, Holy Spirit of Jesus. Holy Spirit, Jesus. Yeah, no. Check. Thank you, Holy Spirit of God, in the name of Jesus. We love you, Jesus. Bwana, tunakuja jioni ya leo kuliinua jina lako na kusema ya kwamba umestahili. Tunatangaza ya kwamba hakuna aliye kama mfalme wa amani. Asante kwa wema wako na fadhili zako, mfalme. Jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe katika jina la Yesu. Wewe ni mwema tena wewe ni mwaminifu, mfalme. Tunakupenda siku ya leo. Jioni ya leo Bwana, tumekuja kutangaza na kuomba kibali chako, tukuomba tu neema yako Bwana ikawe nasi. Uwepo wako Bwana ukawe nasi siku ya leo katika jina la Yesu. We pray that your presence, my God, Holy Spirit of God, may your presence be with us tonight in the name of Jesus. That we may know to worship you, that we may know to seek your face, that we may know to call upon thy name in the name of Jesus. That we may know to approach the throne, the throne of grace, the throne of mercy. In the name of Jesus, my Father, we pray that you may help us to pray tonight in the name of Jesus. This evening, Lord, we have come to you to surrender to you because we cannot without you. In the name of Jesus, we worship you, my Father. We honor you, King of all the glory. Radesha yena mazira daya. Ina mazende ketani na mazia. Radesha katana mazede kedea. Worthy is your name, King of all the glory. In the name of Jesus. Twakuabudu maana ni we Bwana Jesus. Twakuabudu maana ni we Bwana. Twakuabudu maana ni we Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka.
Jesus. Twakuabudu maana niwe Bwana. Twakuabudu maana niwe Bwana. Twakuabudu maana niwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Twakuabudu maana niwe Bwana. Maana niwe Bwana. Twakuabudu maana niwe Bwana. Yeah. Tukuitapo Bwana unashuka. Twakuabudu maana niwe Bwana. Twakuabudu maana niwe Bwana. Twakuabudu maana niwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Twakuabudu maana niwe Bwana. Twakuabudu maana niwe Bwana. Twakuabudu maana niwe Bwana. Tukuitapo Bwana unashuka. Shuka sasa, maana niwe Bwana. Shuka sasa, maana niwe Bwana. Shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Tunakuita Bwana ushuke. Shuka sasa, maana niwe Bwana. Shuka sasa, maana niwe Bwana. Shuka sasa, maana niwe Bwana. Tunakuita Yesu ushuke. Wewe ni Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo. Kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale Na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Yesu wetu na Bwana, tunakushukuru Mungu wetu na kutukuza Bwana. Asante kwa msaada wako Bwana, asante kwa rehema neema yako Bwana Yesu, kwa kuabudu kwa ushindi umetupatia siku zote. Asante kwa kibali kipya umeachilia juu yetu Bwana. Sema unastahili Bwana, hakuna kama mfalme wa falme, hakuna kama Bwana uzima na amani, hakuna kama Bwana utukufu na ushindi siku zote. Kwa kuabudu Mungu wetu wewe, kwa kuabudu Emanueli, kwa kuabudu Ebeneza, kwa kuabudu Mungu mkuu wetu Bwana. Asante kwa maajabu yako, asante kwa uzima wako Bwana, asante kwa amani yako Bwana, asante kwa baraka yako Bwana, asante kwa kibali chako Bwana. Baba, tunapenda kuanza Bwana, ukaanze nasi, atuhurumie Mwokozi, hurumia wanao Bwana, hurumia kanisa lako Bwana, hurumia watumishi wako Yesu. Bwana, usiku wa leo Mfalme, tukakuone Bwana mabwana, tukakuone Bwana uzima, tukakuone Bwana utukufu wewe, tukakuone kwa kila jambo, tukakuone kwa kila hatua Bwana, tukakuone kwa kila hali Mfalme, tukakuone Bwana mabwana, tukakuone Bwana uzima.
Itatuokoa, itatuhifadhi, itatubariki Bwana. Baba ni asante, wenye uwezo ni wewe, wenye amani wewe Bwana, wenye baraka ni wewe Bwana, wenye kibali ni wewe Bwana. Asante Mungu wetu. Asante Baba yetu, asante Bwana. Baba tawala ibada yetu Mwokozi, Bwana utawale, Bwana utawale, Bwana utawale, Bwana utawale, Bwana utawale, Bwana utawale. Tumekuona Bwana hata mwaka jana, tumekuona Bwana hata mwaka juzi Bwana. Baba tumekuona wenye utukufu, wenye uwezo Bwana. Baba tunakuomba utakase Baba, utakase wewe, tuvike Mfalme utukufu wako wewe, tuvike Bwana ushindi wako Bwana, tuvike Bwana kibali chako Bwana, tuvike Bwana rehema zako Bwana. Baba siku ya leo, nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Wakuinua Bwana, wakuinua Ebeneza, wakuinua Emanueli, wakuinua tena Bwana Ipasaka. Baba kansa nasi Bwana Ipasaka, ibada hii Bwana, Pasaka Bwana, Baba kansa nasi the name of Jesus. Wakupenda wewe, wakuinua Mfalme wenye uweza, ukaambia Bwana wanafunzi wako wakifufuka Bwana utawatangulia waende Galilaya. Amina kuomba utangulie Bwana huko tunapokwenda, utangulie Bwana, unayeweza, unayetawala, unayeponya, unayebariki Bwana, unainua tena. Baba ni asante Baba, tawala Yesu, tawala Yesu, tawala yetu Bwana, iko tayari upokea Bwana, hata kusikia kutoka kwako iki Bwana ya kufufuka. Baba naomba chochote ambacho kilichokufa Bwana ndani yetu Baba ikafufuke, apate uhai, apate nguvu, apate ushindi, apate kibali. Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua, Yesu nakuinua. Ebeneza nakuinua wewe, nakuinua Bwana. Iki ya Easter ya Pasaka, tupe neema ya kusherehekea na ushindi wako, tupe neema ya kusherehekea. Let now impossibility come possible. Baba tunaomba yasiyowezekana yakawezekane, yaliyo mazito ageuka Bwana. Ukaambia Mariamu isiyowezekana wanadamu Bwana, hata kwa Mungu inawezekana. Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante. Wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Shuka na nguvu yako, shuka na moto wako, shuka na uwezo wako Bwana ama Bwana, Bwana uzima, Bwana rehema, wakupenda wewe, wakupenda, wakuinua tena, uliye shujaa wa msalaba, wakuinua wewe, wakuinua Bwana ama Bwana wa uzima, wa baraka, wa kibali, wa ushindi. Ekataya abasharaba eketaraba, akuabudu wewe, akuabudu, akuabudu Bwana mabwana, Bwana uzima, Bwana wa baraka, Bwana wa kibali, akuinua tena. Yeah. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya nina sababu,
Nina sababu ya kukuabudu.
wewe, nina sababu Ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kuku. Nina sababu ya kuku. Siku zote nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kuku. Nina sababu ya kukuabudu wewe, sababu ya kukusifu. Hakika wewe ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kuku. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kuku. Yeah, haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Yeah, haleluya, nina sababu ya kukusifu ewe Bwana. Wako na uaminifu wako ni sababu ya kuku. Yeah, haleluya,
Haleluya,
sababu ya kukua. Yeah,
Haleluya,
nina sababu ya kuku. Yeah, Bwana Yesu, wako na uaminifu wako, Bwana, ya kuku. Haleluya, haleluya, nina sababu kukuabudu. Haleluya,
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Wewe Bwana wako na uaminifu wako Baba ni sababu ya kuku. Haleluya,
Haleluya,
nina sababu ya kukua. Haleluya,
haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Bwana, Bwana, wako na uaminifu wako ni sababu ya kuku. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukua. Haleluya,
haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Bwana wako na uaminifu wako ni sababu ya kuku. Haleluya,
haleluya,
Zote.
Haleluya, nina sababu ya kukusifu.
Bwana.
Ukuu wako
Na uaminifu wako, sababu ni sababu ya kuku. Bwana shairi Bwana, asante. Sababu yetu kuabudu mingi Bwana, umetuhabari mfalme wa wafalme, umetuonekania jemedari, umetuhifadhi Bwana wa Bwana, umetupigania kwa kila jambo, umetutetea kwa kila jambo Bwana. Umekuwa msaada wetu wewe, umekuwa nguvu yetu Bwana, umekuwa uzima wetu Bwana, umekuwa amani yetu Bwana, umekuwa baraka yetu Bwana, umekuwa kimbilio letu Bwana, umekuwa msaada wetu Bwana, umekuwa uwezo wetu Bwana. Yesu nakuabudu, Yesu nakuinua, Yesu nakutukuza, Yesu nakuadhimisha, Yesu nakuinua tena. Asante kwa neema hii atukirimia Bwana, ya kuwa nafasi nyingine ya kuabudu Bwana hapa siku zote wewe atupa neema Bwana. Asante kwa kipawa hapa ya wokovu, hata ya uzima hapa ya mfalme atupatia Bwana, hata kipawa ya uhai mfalme atupa mfalme, hata kipawa ya ushindi wewe atupa mfalme. Hapa na kuinua, hapa na kuabudu Bwana. Pasaka weka mkono wako hata mwezi wa nne hapa itabiria Bwana, mwezi wa nne itaachilia Bwana, Bwana baraka yetu Bwana, mwezi wa nne hapa itaachilia hata utaji wetu mwezi wa nne Bwana, chochote ambacho hapa kilikufa because now the power of resurrection, chochote Bwana itafufuka, itapata uhai, itapata baraka, apata kibali hapa siku zote. Hakuabudu wewe, hakuabudu Bwana, hakuabudu Bwana, Bwana mabwana, Bwana uzima, Bwana wa amani, Bwana wa baraka. Ongezeka wewe, ongezeka Bwana, ongezeka Bwana. Ukiongezeka hata maovu Bwana hapa itapungua, ukiongezeka hata wasi Bwana itapungua. Hapa twakuita wewe wako Bwana, utembee nasi hema Bwana, neema yako Bwana itembee nasi hapa siku zote. Inakuabudu, inakuinua wewe, inakushukuru, inakutukuza, inakuadhimisha. Asante Bwana kwa matendo yako, uaminifu wako na ukuu wako Bwana, na ushindi wako, rehema zako Bwana hapa siku zote. Ikataraba, ikatakaba, ibesharaba, yandakata, uliye mwanzo hapa tena mwisho wa maisha yetu Bwana, uliye baraka hata uhai wa maisha yetu Bwana hapa siku zote. Yesu nakuita, Yesu nakuita, nakuabudu wewe, nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana, nakuabudu Bwana. Emetari wenye uzima, wenye baraka, wenye kibali, wenye ushindi, wenye utukufu, wenye rehema. Asante Bwana, asante Bwana, uliye nguvu yetu, uliye uzima wetu, uliye amani yetu, uliye baraka yetu. Bwana asante Ebeneza, nakuabudu, nakuabudu Bwana mabwana, nakuabudu Bwana uzima, nakuabudu Bwana wa amani. Aba tawala, tawala Bwana, aba tawala, nakuomba Isa, tupe ushindi Bwana. Mwezi wa nne utabiria, hata kupenya, hata kufanikiwa, hata kuongezeka. Mwezi wa nne Bwana utakuwa mkia, utakuwa kichwa. Mwezi wa nne Bwana utapenya na kutawala kila upande Bwana wa maisha, hata wa Bwana. Mwezi wa nne Bwana, taifa la Kenya hapa tunaomba amani yako ikaonekane, ulinzi wako ukaonekane, amani yako, baraka yako ikaonekane. Bwana asante, wenye nguvu ni wewe, wenye uweza, wenye uzima, neema, neema Bwana. Yesu tawala, twakemea kila nguvu za giza, twakemea kila uchawi, twakemea kila majini, twakemea kila mtawala watu wa kuzimu, hautafanikiwa. Twakemea magonjwa katika watu wa Mungu, katika watu wa Bwana, twakemea magonjwa, twakemea mahangaiko, haitakuwa na nguvu. Yesu shuka na nguvu zako na moto wako na ushindi wako na baraka yako na kibali chako. Yesu Bwana Mungu, akupenda wewe, akupenda Bwana, akupenda Bwana Yesu, akupenda Bwana.
Yeah. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa msalaba, yeah, umeinuliwa juu sana, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa, shujaa wa msalaba, yeah, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa, hakika wewe umeinuliwa, yeah, wacha nikuabudu ewe Mungu. Yeah, mahali hapa shujaa wa msalaba, yeah, umeinuliwa sana, wewe Mungu, yeah, kanisa lako wa msalaba, yeah, umeinuliwa sana, yeah, ewe Mungu, yeah, mahali hapa shujaa wa msalaba, yeah, umeinuliwa wewe, wacha nikuabudu ewe Mungu wa shujaa, hakika sana, yeah, wewe wa msalaba, wewe umeinuliwa sana, ewe Mungu, hapana manga wa msalaba, hakika sana, ewe Mungu shujaa,
Shujaa wa msalaba
wewe
umeinuliwa juu,
wacha
wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Baba, ni asante, tunakushukuru Mwokozi, tunapoenda kusifu mahali ya sifa na upako wa sifa katikati yetu. Fundisha katika sifa Bwana ibada hii na ukajae na kuonekana. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, mtu aseme amen. Tukasifu Bwana nyimbo moja, alafu tuende katika neno la Bwana. Tutabarikiwa. Amen. Haya, tuongoze sifa.
Ndio, ndio, ndio Bwana, nakurudishia utukufu wote Bwana.
Hiyo ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, nakurudishia utukufu wote Bwana.
Yeah. Ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndio, ndio Bwana, nakurudishia utukufu wote Bwana.
Yeah. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana. Bwana, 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 Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza Yesu.
Anaweza, anaweza, anaweza mwana wa Mungu.
Kimbilio, ni kimbilio.
Kimbilio mwana wa Mungu.
Kimbilio Yesu.
Kimbilio, kimbilio, kimbilio mwana wa Mungu.
Ni jemedali, ni jemedali.
Jemedari mwana wa Mungu.
Jemedali Yesu, jemedali.
Jemedari, jemedari, jemedari mwana wa Mungu.
Ni wa upendo, ni wa upendo.
Wa upendo mwana wa Mungu.
Wa upendo Yesu, wa
Wa upendo, wa upendo, wa upendo mwana wa Mungu.
ni wa uzima, ni wa uzima.
Wa uzima mwana wa Mungu.
Wa uzima Yesu, wa
Wa uzima, wa uzima, wa uzima mwana wa Mungu.
anatosha, anatosha.
Anatosha mwana wa Mungu.
Anatosha Yesu,
Anatosha, anatosha, anatosha mwana wa Mungu.
ni kimbilio, ni kimbilio.
Kimbilio mwana wa Mungu.
Kimbilio Yesu,
Kimbilio, kimbilio, kimbilio mwana wa Mungu.
anaweza, anaweza.
Anaweza mwana wa Mungu.
Anaweza Yesu,
Anaweza mwana wa Mungu.
ni wa upendo, ni wa upendo.
Wa upendo mwana wa Mungu.
Wa upendo Yesu,
Wa upendo, wa upendo, wa upendo mwana wa Mungu.
ni wa uzima, ni wa uzima.
Wa uzima mwana wa Mungu.
Wa uzima Yesu,
Wa uzima, wa uzima, wa uzima mwana wa Mungu.
ni jemedali, ni jemedali.
Jemedari mwana wa Mungu.
Jemedali Yesu, jemedali.
Jemedari, jemedari, jemedari mwana wa Mungu.
Anatosha, anatosha.
Anatosha mwana wa Mungu.
Anatosha Yesu,
Anatosha, anatosha, anatosha mwana wa Mungu.
ni wa uzima, ni wa uzima.
Wa ushindi mwana wa Mungu.
Wa uzima Yesu,
Wa uzima, wa uzima, wa uzima mwana wa Mungu.
ni wa upendo, ni wa upendo.
Wa upendo mwana wa Mungu.
Wa upendo Yesu,
Wa upendo, wa upendo, wa upendo mwana wa Mungu.
alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yesu alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yesu alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Oh, Yesu alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Kita yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari. Vigelegele, vigelegele, inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Oh, shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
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 Atawale. Vigelegele, vigelegele. Atawale, Mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu maishani mwako atawale tu, mwachie Yesu atawale, mwachie Yesu ata igere gere gere, inua, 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 inua. Pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, heshima tukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana, pokea sifa. Pokea sifa Bwana, heshima tukufu twakupa wewe. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa Bwana, hakika wewe tukufu twakupa wewe. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, haleluya. Heshima tukufu twakupa wewe. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, haleluya. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, nasema
Pokea sifa Bwana,
twakupa wewe. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, haleluya.
Pokea sifa Bwana,
Twakupa wewe. Pokea sifa, pokea sifa Bwana, nasema
Pokea sifa Bwana, heshima tukufu twakupa wewe. Pokea sifa Bwana.
G G G G.
Jesus.
Amen, amen, amen. Karibu pote ulipo katika ibada ya leo ya wiki ya Pasaka. Na tunaanza Pasaka yetu leo tukiendelea mpaka Jumatatu. Tutamalizia libo yetu ya Pasaka. Hivyo karibu wiki ya Pasaka, naomba tuketi katika uwepo wa Bwana tunapoenda kusikia la Bwana na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. So nataka kitendo kitabu Matendo ya Mitume 12 mstari wa 1 mpaka 4. Amen. Nataka tuende, Mungu atubariki. First, the book of Matendo ya Mitume. Nataka kufundisha kitu kinaitwa kama Mystery of Easter ama siri ya Easter. Mystery of Easter. Mystery of Easter. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Tunapoendelea huko nyumbani hapo, fungua nasi Biblia hapo. Sasa panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Akiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea kumshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Tuende kisome Kizungu. Nataka tusome Kizungu ili tuweze kuelewa zaidi. So when he had arrested him, he put him in prison, delivered him to four squads of soldiers to keep him, intending to bring him before the people After Passover. Passover means Easter. After Easter. Bwana Yesu asifiwe. So hii inatuonyesha watu waliachwa wakisherekea Passover. Tunajua ya Passover hii ilianzanga wakati watu walikuanga Misri. Bwana akaambia Musa ya kwamba wachinje na wapake damu katika mimo ya milango yao. So it was a celebration katika maisha yao. Na akaambiwa kisha paka katika milango yao, atakapokuja malaika wa kifo akiona damu you pass over. So Easter ilianzanga kitambo sana, maana ilikuwa ni kama kukombolewa na kuokolewa kwa Israeli kutoka katika nchi ya Misri. So it was a Misri ambaye hata Farao mwenyewe hakuelewa. Weka Matendo, weka Kutoka 12. Hata Farao mwenyewe hakuelewa. It was a mystery. Wakaambiwa kwamba utajifungia ndani. Ni baada ya Musa kupiga miujiza 10 katika nchi ya Misri. So baadaye ndiye anaambiwa kwamba tusome, inasema, now the Lord spoke to Moses, kwa Kizungu. Now the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, this month shall be your beginning of month, shall be the first month of the year. So it means ya kwamba waliambiwa you are going now to begin your Passover. Passover, it means new beginning. It will be a new beginning to you. Itakuwa na ni mwezi wa kwanza ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. So itakuwa ni mwezi wenu wa kwanza na ni mwanzo wenu. So Pasaka brings new beginning in our life. Maana tulipookoka hapo ndio maisha yetu ilianzanga kutembea sawasawa na makusudi na destiny ya mbinguni. Hata hiyo kwa mwanadamu ana aina mbili ya destiny, natural destiny and divine destiny. Natural destiny ni maisha watu wenu walikuwa wanaishi, unakaa kama wao, unafanya kama wao, nenda kama wao, lakini but divine destiny ni wakati unaingia katika plani na purpose ya Mungu. You begin the journey now to walk with God. Itakuwa ni mwezi wa mwanzo na itakuwa ni mwezi wa mwanzo wa mwaka. So Easter, everything in begin new. Na ndio maana Yesu alipofufuka akaambia Mary ya kwamba usikaniguze, naenda kwa Baba aliye Baba yenu na kwa Mungu aliye Mungu wenu. Amen. Verse 3, twende verse 3. Speak to our congregation of Israel, saying, on the 10th of this month, every man shall take for himself a lamb, according to the house of his father, a lamb of household. Weka Kiswahili tu, weka Kiswahili. Number 3. Kaambia kila sembe na mkutano wote wa Israeli. Kaambia siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba yao. So it was the time to save their own houses. Ni wakati ilikuwa ya kuokoa kila mtu nyumba yake. Atachukua mwana kondoo na waambie wanaume hivi, kila mtu achukue mwana kondoo ambaye ataenda kuwakilisha nyumba yake. So every house needed a lamb, which Jesus is our lamb. Wakati Yohana akibatiza watu wakimwona, alisema, behold the Lamb of God that takes away the sins of the world. The lamb that they deliver, the lamb that save, the lamb that protect, hii ambayo inaponya. So hii usiku ni usiku ambaye mwana kondoo alichinjwa, na Yesu naye mwenyewe alikuwa mwana kondoo na akachinjwa kwa sababu yetu tupate maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe. Verse 4. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yani jirani yake aliye karibu na nyumba yake, na watoe mwana kondoo mmoja kadiri ya hesabu ya watu, kadiri ya ulaji wa kila mtu, atakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja.
Mtamtoa katika kondoo na katika mbuzi. Sasa huyu mwana kondoo asiwe na ila. Wakati tulikuwa naona Yesu akienda kwa kina Pilato akihukumiwa, kama tu akasema, alisema atajenga hekalu na siku moja atabomoa, wanaweka mashtaka kama hiyo. Wanasema alijifanya kuwa mwana wa Mungu, alifananisha kuwa Mungu, they accuse him. Pilato akasema sioni makosa juu yake. Ilikuwa mwana kondoo alikuwa anakaguliwa, haonekane kama ako na ila kabla hajaenda kuchinjwa. Pilato anaenda akanyosha mikono akasema ya kwamba huyu mtu hana ila na damu yake itakuwa juu yangu. So now the kondoo alikuwa hana hatia, hana mawaa. He is ready to be sacrificed. Maana kondoo yenye dhambi haiwezi kaokoa watu wenye dhambi. Ni swali siku nyingine ya kwamba kwa nini Mary alichukua mimba ya Roho Mtakatifu? Akasema kwa sababu gani? Angezaliwa Yesu na Yusufu angekuwa na dhambi, maana sote tuko na damu ya Adamu. We have Adamic blood ambaye alikosea pale shamba la Edeni, and they collapsed the sin of mankind kutoka shamba la Edeni kuja mpaka siku ya leo. So ilibidi Roho Mtakatifu ambaye ana dhambi azaliwe kitu kenye dhambi ili kiokoe watu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kondoo wenu atakuwa na ila mume mwaka moja mtoa katika kondoo wenu. Yaani kila mtu atatoa kulingana na kondoo, kutatoa katika zizi lako. Verse 6. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule. Kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Haya, tuendelee. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo ya mili na katika visingiti vya juu katika zile nyumba watakazomula. Hebu tuweka kizungu hapo, tuendelee na kizungu kutoka hapo. Hiyo mwana watachukua damu yake, the blood, they shall take some of the blood and put to the doorpost and the interior of the houses where they eat it. Mahali mnakulia, hamtaenda kulia Naivasha, mpake milango ya nyumba damu milango yenu Namanga. Ya maana mahali hapo, maana ukibomoa frame ya nyumba mbili inatengeneza msalaba. So hiyo ilikuwa msalaba. Mtapaka mimo yenu miwili na mkisha paka hiyo mwana kondoo ambaye umemchinja. Then they took the same blood I put on the sign, I put on the door frame of the house where they eat the lamb. On this night they must load the lamb over fire. They must eat it with bitter herbs, bread made without yeast. Watakula usiku wa mwanakondoo aliyechomwa, na watakuwa na matunda ambaye ni machungu. Chungu. Maana Yesu aliishi maisha ya uchungu ili tukae maisha ya raha. Alipigwa ili tukapone. Watakula nyama yake usiku ule imeokwa motoni, mkate usiotiwa chachu pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi bali mwana kondoo, wala kutokoswa majani, bali aokwe motoni kichwa chake pamoja na miguu yake na damu, yaani kila kitu. Maana alikuwa Yesu. Ndani, ndani. Tuendelee. Wala msisache kitu chochote hata asubuhi, bali kila kitakachosalia hata asubuhi watakichoma kwa moto, wasihifadhi. Tena mtamula hivi, mtakuwa mmefungwa miguu viunoni mwenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamula kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Weka kizungu. Itakuwa is the time to move on, is the time to shift, ili muende katika level nyingine. Kwa hivyo mtakula mkiwa mmejiandaa, mkijua tayari Bwana ameachilia nyinyi kuondoka. Hamtakuwa na shaka, hapana. Huku mmefunga sasa mikononi mwenu, viatu vimekasa, maana baada ya Pasaka hiyo mnakwenda kuondoka katika nchi ya Misri. And they shall eat it with a belt on their waist, your sandals on your feet, Your staff in your hands. So you shall eat it in the SS haraka haraka. It is the Lord Passover. Hebu tafuta version nyingine. Tafuta NIV. It is the Lord Passover. Weka ingine. Ehe. And here is how you are. Weka, rudisha umetoa. Weka kitu usitoe. And here is how you are to eat it. Be fully dressed with your sandals and your stick in your hand. Ili mjue kabisa munaondoka Misri. Kuleni mkiwa mmejiprepare. Mumevaa nguo zenu zote. Uje mkimaliza usiku huo munaondoka na kwenda. Amen. Yes, eat it in a hurry. Kuleni haraka. Maana itapata time. There is no wasting time. Bwana Yesu asifiwe. It is the Passover to the God. Ni Pasaka kwa Bwana. When you are eating it, mnapokula hii ndio itakayokuja kuwa ishara ya physical katika Kristo siku ya kufa na kusulubishwa kwake. Enda na version nyingine. NCV ilikuwa imeweka. This is the way you must eat it. You must be fully dressed as if you are going on a trip. Hakika mnaenda safari. Na ni kweli safari mnaenda hata rudi tena Misri. You must have a sandals on and a walking stick on you. You must eat in a hurry. This is the Lord Passover. Amen. Twende verse 12. Itwende vitu zingine. That night I go through the land of Egypt and kill all the firstborn of animals and the people in the land of Egypt. I also punish all the gods of Egypt. I am the Lord. So nitapita usiku ule, nitaangamiza kila firstborn wa Misri, mnyama pamoja na watu. Mimi Bwana nitawapatia ghadhabu miungu yote na jengine. Hii miungu ilikuwa imeshika Israeli, wakakaa Misri miaka 430. I'll punish. Mungu wetu ni wa Mungu wa kulipisha kisasi. Kile walimfanyia, asema nitawafanyia. I'll punish them. I am the Lord. Mimi Bwana nimeapa hiyo. Verse 13. But the blood will be a sign of the house where you are. When I see the blood, I'll pass over. Nothing terrible will hurt you when I punish the land of Egypt. Inasikia anasema, nikiona damu itakuwa ishara. Ndio naambia watu kwamba kile kinakula wenye haki haina ruhusa ya kula waovu. Maana you have the cover, the blood of Jesus. When the enemy comes, the enemy, the kafrani, the Spirit of God lift up the sanary. Anatuinua kinyume cha maadui. Kwa hivyo anasema nitapita usiku ule na nikiona damu I'll pass over. Pass over means kile kinakula huyu, akitakula huyu, kile kinadhiri huyu. Na kuombea Bwana mwezi wa 4, let the blood of Jesus speak Passover upon your life, upon your ways, upon your business, every hour and every time. Let the blood of Jesus, nothing terrible will hurt you when you part the land of Egypt. Hakuna kitu kibaya kitasogea kwenu. Hakuna kitu kibaya kitakufanyikia. Bwana Yesu asifiwe. So it is the Passover of the Lord. Amen. Mystery of Easter. Kitu ya kwanza, the first mystery of Easter. Easter is the strength of gospel. Easter is the strength. Pasaka ni nguvu ya Injili. Kama Yesu angefufuka, hatungepata Injili. This gospel has set us free. Na imetufanyia mengi. Kama Yesu mwenyewe hakufufuka. In fact, salvation begin on the selection. Because kama angekufa akose kufufuka, hakuna wokovu. Na ndio maana adui alitumia njia zote kuhakikisha Yesu hajafufuka na hajakufa. Herode aliambiwaje? Pale kamnyanya kalisema baada ya siku tatu atafufuka. Akamwambia chukueni jeshi mwende mkalinde kaburi. Ataifufuka pia risasi tena. Kuhakikisha afufuka. Ule mwizi msalabani mwambiaje? Kama ni mwana wa Mungu jiokoe na utuokoe. Bwana Yesu asifiwe. So Easter, hebu tuweke 1 Corinthians 15 verse 1 to 4. Hebu sikia hii.
First Corinthians. So Easter is the strength of gospel. Jesus stayed with his disciples for 3.5 years. Read what? Impacting them. Now, brothers and sisters, I want you to remember the good news I brought to you. You will see this good news and continue strong in it. I can King James Version. Moreover, brethren, I declare to you gospel which I preach to you, which you have received and which you stand. I have a soon. By which also you are saved, if you hold fast that word which I preach to you, unless you believe in vain. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno hii injili ilituokoa kwa Kizungu. Injili ambayo ilituokoa. Kwa hilo mliokolewa ikiwa mmeyasikia sana maneno yaliyohubiriwa, isipokuwa mliamini bure. Kaenda nyingine, hiyo injili mliopewa mlipata kuamini. Verse 3 kwa Kizungu, verse 3. For I delivered to you first of all, which also is ni kile niwapewa na Paulo mbele ya Korintho, kile niwapatia kwanza mimi niliweza kukipokea, that Christ died for our sins according to the scripture. Yesu alikufa kwa dhambi zetu sawa sawa na maandiko. And that was buried and that he rose again. Alikufa na akazikwa na akafufuka tena siku ya tatu sawa sawa na maandiko. So anawaambia kwamba kwa hakika Yesu alikufa na kwa hakika alizikwa na kwa hakika alifufuka. Na injili nawahubiria kwenu niliamini kwanza. So strength yangu ya kuhubiri injili ni ya Isa ni maana niliweza kusikia injili ya aliyekufa na akazikwa na akafufuka. So Easter is the strength of our gospel. Sema amen. Sema amen. Matthew 28 verse 19. Ili ujue Yesu alipofufuka aliwaambiaje mitume alipotokezea? Nasikia vile aliwaambia 28 Matthew 28 19 to 20. Sasa ndiye amefufuka. Akawaambiaje? Verse 19. Go therefore, make disciples of all nations, baptize them in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. 20. Teach them to observe all things that I have commanded. Ni wanafunzi wake anaambia, commanded you. And lo, I am with you always, even to the end. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati amewatokezea, anambia nendeni dunia nzima mkifanya watu kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru, na niko nanyi mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. So it is the strength of gospel. Easter, mystery ya Easter is the strength of the gospel. Kwa hivyo unapohubiri injili kama si Easter, hatungepata injili. Ya pili, Easter is the introduction of God the Trinity. Is the introduction. Ndio ilikuja kutupatia kujua kuna the God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Without Easter hatungejua kuna, tulijua Old Testament walijua kuna Mungu wa Ibrahim. They were worshiping him on the mountain. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ilijua the only God. Walikuwa wanaita God, even not the Father. Ule Mungu alijaribu kuita friend Ibrahim. Akasema God. Mungu akamtokezea. Mungu akamtokezea. Akiwa when Jesus came, akaintroduce God as the Father. Bwana Yesu asifiwe. Our Lord, our Father is in heaven. Pia mnapoomba Kufundisha kwamba our Father who is, alikuja kuambia kwamba kuna baba mwingine ako mbinguni ambaye is a spiritual father. Nilisema juzi, nikasema ya kwamba nikasema baba wa kiroho anakuonyeshanga hatima yako na anakuonyesha wapi utaenda baadaye. Sasa physical father anakuonyeshanga kule ulitokanga na familia inaitangwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. So alikuja kutuonyesha the Trinity of God. Bwana Yesu asifiwe. Rudi nyuma hapo verse 19. Hiyo tumesoma verse 19. Rudi nyuma hapo. Ile siku inasema, go therefore and make disciples of all nations, baptize them in the name of the Father. Huyu Yesu anasema hivyo. Musa hakuambia vitu kama hizo. Hata Yoshua hakutuambia vitu kama hizo. David, man after God's heart, hakufanya introduction ya God the Father, the Son, the Holy Spirit. But when Jesus resurrected Easter, alipofufuka sasa anatuelezea utatu wa Baba, utatu wa Mungu, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Anatuelezea. So Easter ileta introduction ya kujua tuna, na ndio maana Mungu alitembea na watu katika Old Testament. Yesu akaja na akatembea na wanafunzi wa Biblia alikuwa duniani, na sasa akatuachia Roho wa Bwana, now is the one who is governing the church, na ndiye anatupatia uwezo na nguvu ya kupokea Kristo mawinguni. So Kristo will never come to the earth again. Tutampokea mawinguni. Na Roho Mtakatifu atupatia ability ya kushinda the law of gravity, tukutane naye mawinguni. Ndio maana akaita introduction. Na sasa nitakapoondoka, Baba ataletea msaidizi mwingine kama mimi. So kama si Easter, hatungekuwa nini? Hatungejua the Trinity of God. God the Father. Yesu angekufa akaweza kufufuka. So ingeishia hapo. Sema amen. Ndio maana Msamaria mwema alipotokezwa na Yesu alisema ya kwamba, hebu tuwekee John 4:20. Alisemaje? Alisema haya sisi sasa kunywa maji tutaona kiu tena. Eh? Unaongea kuhusu nini? Tukiwa baba yetu Ibrahim. Naenda mlimani kuomba. John 4:20. Our father worship on this mountain. And don't you say that the Jerusalem is the place where on one ought to worship? Mwanamke anamwambia, wewe unasemaje Yesu? Baba zetu waliabudu katika mlima. Unatuambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Hatutaabudu Yerusalemu tena. Verse 21. Jesus said to her, woman, believe me, there is coming where you neither on this mountain nor in Jerusalem worship the Father. Hautaabudu tena huku mlimani Mungu wa Ibrahim. Anambia wewe hii maji unipatia inapita kisima tulichimba baba yetu Yakobo. Pia saa inakuja hautaabudu mlimani, hautaabudu Yerusalemu. Verse 22. Msikie vile anamwambia taabudu wapi? Worship the Father. You worship what you don't know. Milimani huko Yerusalemu mliabudu kile ambaye hamjui. You know what to worship for. Salvation is for all Jews, for the Jews. Anambia but see, the hour is coming. Now is. Bwana Yesu asifiwe. Anambia masaa inakuja na sasa ndio hii. The true worshiper, we worship the Father in spirit. Unaona hapa ni true spirit and in truth. For the Father seeking such the na nyingine aliishi tangu wakati wa Adamu, wakati wa Nuhu, wakati wa Ibrahim, anatafuta true worshiper na hajapata. Bwana Yesu asifiwe. So the hour is coming now is when the true worshiper, the Father, the true, Tuendelee verse 24. God the Spirit. Those worship him must worship him. Mimi na nyingine, Mungu yuko mlimani, Mungu ni roho. Ukimwabudu kwa chini ya kitanda anasikia. Chini ya gari anasikia, chini ya bara anasikia. Si vile mnaenda milimani kumwabudu huko, kumtafuta huko, no. Then the time has come now. God is spirit, and those worship him must worship him in spirit and the truth. So Jesus is the truth. Amen. So mama akawa anashangaa what is happening. Amen. Verse 3, verse namba ya 3. Easter bring power In the church. Or Easter introduce God's power in the church. Easter introduce God power in the church. Bwana Yesu asifiwe. Power that raised up Jesus from the dead. Na ilijua kuna power. Tusome kidogo pale Philippians 3 verse 10. Philippians 3 verse 10 nasemaje? That I may know him and the power of his resurrection, Passover or Easter, and the fellowship of his suffering, being conformed to his death. Na ili nipate kumjua personal Paulo na nguvu iliyemfufua. I want to know this power. Ni hizo nguvu itabadilisha kanisa. Ni hiyo nguvu itabadilisha maisha yangu. Then the difference between the true worship and the religious, religious, they don't have power. They have method. They have what? Method. Now religious, they don't have the spirit, they don't follow the spirit. Wanafuata maneno yao tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanafuata maneno yao tu. That they may know him and the power of his resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Na nguvu katika kuteseka kwake. Kwa hivyo religious, they follow the method. Ndio unakuta kwa dini ukienda hivi tu uamue kubadilisha mambo, utapigwa vile hujaiona. You cannot change your religion. It's you can change your religion. Religion is there to kill people. Naambia watu dini kama blanketi. Blanketi kuambia nina kupeanga joto, na unapatia, ndio unapatia joto blanketi. Kama ni blanketi kupatianga joto, unapaswa kuingia kwa kitanda ukute kitanda iko na moto. Bwana Yesu asifiwe. That I may know him and the power of his resurrection. So Easter nilikuja kutuonyesha kuna nguvu katika chini ya jua. Amen. Ndio maana Yesu alisema hivi in the book of Mark 16:17. Naenda kumalizia. Mark 16:17. This sign will follow who believe. In my name they will cast out demons. They will speak with new tongues. Bwana Yesu asifiwe. Ishara hizi, you cannot cast demons if you don't have a power. Power in the name. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu katika jina la Yesu. So ishara hii itaandamana nyinyi. Kwa jina langu lenye nguvu, they will cast out demons. Bwana Yesu asifiwe. Tuwekee John 17. John 10:17, sorry. John 10:17. So if you want to be the man of the Spirit, you need just the power of God. I said, therefore my Father loved me, because I laid down my life that I may take it again. Yesu anaongea hivyo. Baba kia nipenda sababu hii. Nimetoa uhai wangu na nitaichukua tena. Nimeipeana, nitaichukua tena. Kile wewe umenipendea nini? Nimetoa uhai wangu watu wapokee. Na I will take it back again. Verse 18. No one take it. Hakuna mtu, yani Yesu hakuuawa. Hakuna mtu alienda kumshika aende akamuue. No. No, take it for me. But I let it down for myself. I have power to let it down. I have power to take it again. Yaani nina uwezo wa kuichukua, nina uwezo wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. So I want to give a church a power. Nitatoa hiyo nguvu nipatie church. Bwana Yesu asifiwe. Na nikija wapatia, I will take it again power. Niende naye mbinguni. This commandment received from my Father. Jina received ni Kizungu, mtu anajua ni past tense. Hii amri hata ikija duniani nilikuwa nimepewa hii amri. Go and lay down your life. After 3 days take it again. Save my people from the powers of darkness. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akawaambia kitabu ya Luke 24:49 anasemaje? Tarry to Jerusalem until you are clothed with the power. Kaeni Jerusalem mpaka mvikwe na uweza. Bwana Yesu asifiwe. So Lazima ujue kwamba Easter come to introduce power in our life. Amen. Nataka tumalizie hapo. Tendea kesho lunch hour, mahali ulipo, nataka nikuombee ulio Facebook ama YouTube, nataka nikuombee. Baba ni asante. Wabariki wana na watumishi wako unayesikiza neno Mwokozi, wapiganie na ukawatetee na ukaongoze mfalme wa rehema. I command Easter to be new beginning your life, restoration upon your life, the power of God to settle all your life in the name of Jesus. Kila mahitaji yako nguvu ya Mungu atimize. Nimekuombea uzima. Hii Easter kile kilikufa, nguvu iliyomfufua Kristo ifufue maisha yako, ifufue ndoa yako, ifufue biashara yako, ifufue huduma yako. Pokea maisha mapya kupitia nguvu ya Easter na neema ya Easter katika jina la Yesu Kristo. Nakubariki ukitoka na ukiingia kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Mtu aseme amen. God bless you. Shalom, shalom hapo nyumbani. Kesho tukutane lunch hour, tuendelee na wiki yetu ya Easter ya Injili. Amen. God bless you.